Hello ladies and gentlemen, welcome again to my YouTube channel and to this third episode of Walment Na Maceleb. Today we feature a great Benga artist by the name Oti Makambo. He is going to sit down today with our host Kafella to talk about his journey, his life, and what choices pushed him to getting into the Benga artist genre and all that. Please take time, listen in and enjoy. Thank you.
Oti, karibu sana.
Asante sana.
Sasa hapa hivi tuko, hii show yetu inaitwa Walment na Maceleb. So ndio maana tumekutafuta leo tupige na wewe story 1 2 3.
Yeah.
Fans wako waweze kujua like Oti Makambo ni nani and anafanya kazi gani kwa wale wakujui. Hebu unaweza jiintroduce kwanza kwako ndio watu wakujue nani.
Kwa majina najulikana kama Oti Makambo, ndio jina langu ya usanii. But kwa ID ni Austin Ino Odondi. So ya muziki Oti Makambo.
So Oti Makambo, like hiyo jina Oti Makambo ilitokea wapi ama like ni jina uliweza kuitwa ukiwa mdogo ama like ilitokea wapi? Maybe ukitueleza.
Hiyo ya Makambo kwa msanii mmoja anaitwa, kumbuka jina lake kidogo. Malebo.
Sasa Malebo, unajua sasa hivi kuna ngoma inaitwa Malebo, Malebo, sijui kama ni Malebo wewe pia.
Hiyo msanii sasa nigeuze kuwa Makambo. Lakini Oti sasa ni jina langu sasa.
So unajua Malebo, kuna ngoma ina trend sasa hivi inaitwa Malebo. Malebo inasemekana ni jamaa mafans wangu wanajua waje Malebo ni nani?
So ya Makambo inajulikana kama jina la maneno.
Oh, ni Malebo ni maneno.
Maneno. Ndio.
Ah, safari yako ya muziki.
Sasa nikiwa shuleni, nikiwa darasa, nikiwa class 8. Yeah, lakini but hapo hivyo nikaanza kutoa muziki polepole chini ya maji. Lakini wakati wa corona ilibidi sasa nitoe muziki sasa kawaida sasa. Pia wazazi wako wanapenda hii nicheze muziki. Muziki pesa nitapoteza pesa hivi na hivi.
So wanasema muziki na kucheza. Unajua muziki ni investment.
Sasa ilikuwa kwa damu yangu. Hata hiyo kwa shuleni, ilikuwa shuleni, ilikuwa mchezo yangu.
Na umesema wazazi wako wanataka kufanya muziki. Unaweza ambia nini mzazi mwenye anawatch, mwambie ile zuie nini kuhusu kama mtoto wake anataka kufanya
Kwa wazazi wenye wananiangalia saa hizi, mtoto akiwa na talent, wache afanye talent. Hiyo ndio kipaji chake ambayo yeye atakulia nayo.
mzaliwa hapa, mzaliwa wapi?
Nilizaliwa Nairobi, Pumwani. Lakini imejulikana sana Kibera, Kibera ndio home, imejulikana sana Kibera.
Unajua, so kujulikana huko ndio penye umekuwa.
Kwa imejulikana sana Kibera, ndio. Lakini kwa sasa hivi niko upande wa Waithaka.
Kawaida.
Lakini penye inajulikana sana sana ni Kibera. Yuko nilizaliwa huko, nikasoma huko, nikamaliza shule huko, nikaoa huko, lakini kwa sasa hivi niko Waithaka.
So who inspired you the most? Nani alifanya ukapenda muziki?
Muziki ilikuwa kwa roho.
Kwa kitu ulizaliwa nayo pale.
Ilikuwa nilizaliwa nayo. Sasa mimi mwenyewe naweza imba, lakini siwezi andika.
Ah, mbona?
Saa ingine nalala lakini inakuja kwa ndoto. Lakini ile nishike kitabu na kalamu imenishinda.
So ni kama muziki ni kama ni call, tuseme hivyo.
Hiyo kwa damu yangu. Ndio.
The pastor anaitwa kama hiyo. So, ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani?
Ilikuwa ndio mama watoto.
Unatoa
At this part one.
maybe ukituonjesha hiyo, uonyeshe mafans ya this iweze kujua na
Oti Makambo ja KB abiroga mos mos.
Makambo biro, Makambo biro, Makambo biro, Makambo biro, Makambo biro, Makambo biro, mos mos, wewe. Makambo biro, mos mos, Makambo biro, mos mos.
Nzuri sana.
Ndio.
So, kwa wale nimesikia ngoma hiyo at least part one, nilienda kwa Radio Oti Makambo, subscribe na follow na share unaweza kusupport kama inua mwenzako mwenyewe mwenyewe. Unaweza jidescribe aje ama describe muziki wako aje kwa watu wenye wakujua?
Kwa YouTube najulikana kama Oti Makambo. Hiyo ndio tafuta YouTube unanipata kwa YouTube. Hapo nimecheza muziki kutoka 2020 wakati corona, hii pale kwa leo mpaka saa hizi. Mimi mwenyewe naweza imba, lakini shida sasa sina watu wa kunisupport, na support mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ni
So kama mnaweza support naweza inuka juu sana. Mimi kwa sasa najisupport mimi mwenyewe. Kwa sasa niko na nyimbo kama sita nimejitungia mimi mwenyewe, hii bado sijapata studio ile mzuri. Napata ile yenye bei iko juu. Ni kama mnaweza support naweza enda juu sana.
Umesema bei iko juu, studio iko juu ama like producers, kwa producers ndio wananunulia
Yaani upande wa mfuko bei iko juu sana. Ndio.
Kwa wale producers unataka kufanya naye kazi, unataka kufanya kazi na Oti Makambo, wanaweza kupata wapi sasa kwa wale wanataka kufanya naye kazi?
Oh, kama unapata hivi kwa namba ya simu 0725
Namba tunaweka hapo chini.
69 40 11. Namba ingine pia 07 93 67 69 19. Pia namba utanipata wakati wote.
So nini inafanya unakuwa tofauti na wasanii wengine?
Mimi mwenyewe naisupport mwenyewe, lakini upande wa CD hizo huwa natengeneza, lakini nauza. Huwa najiuzia mimi mwenyewe.
So ni nini inafanya nini na what keeps you going? Nini inafanya ufanye muziki sana?
Ja, kwa muziki ni maneno. Maneno ndio huwa unajua watu wanatoa muziki ni ya beats, lakini kuna ile maneno yenye mtu anatoa ya ndio.
Una familia nayo hapo. Unataka kufanya collab na Kenya.
Ambayo nilikuwa nataka kuna msanii mwenye alikuwa anajulikana kama tuseme Sifa ni mtu wa Boma, lakini wenye watu wa muziki wanaeleanga ukishainuka juu wanakumaliza.
So umesema
Sasa ikabidi sasa ni kweli mimi mwenyewe.
ungetaka sana kufanya kazi na Kenya. Anaitwa Igwe mwenyewe.
Maybe sasa vile Mungu atapanga sasa. Ndio,
Ungetaka sana kufanya hiyo kazi. Niliona Sifa ni mtu mwenye utamfikia, jaribu tuone kama unaweza mpata.
ndio.
Tunaweza naye collab inawezekana. Igwe, kama unaweza patia jamaa yetu collab pia inaweza kuwa poa sana. Kwa umuinua pia. Ndio ulisema wewe ni mtetezi wa wanyonge, kiboko ya wajinga. So ngoma yako ndio unapenda sana ni gani?
Ya this part one. Kuna ingine pia imetoa saizi mpya kwa jikoni. Ya hiyo ni ya Kiswahili. Najua sasa wengi wanajua hii ya Kiswahili. Nikiimba kuna wengine huwezi jua, huwezi elewa lugha ambayo inaongea.
Unaweza waguzisha ama like hiyo wangoje kwanza wataenda kuiona.
Maybe naweza imba kidogo tu ya Kiswahili.
Ndio hiyo watu wataenda kuona kwa hiyo. Unasema ni baada ya siku ngapi hivi ndio
Baada mwezi wa tisa ikianza, ndio.
kuna mwezi wa 9 kuna kazi mpya inatoka, tena mtaangalia hapo. Kwa collab umesema unataka kufanya na Sifa, apart from Sifa, nani mwingine ungetaka kufanya?
Nataka kama Jaidan,
Dan, unafanya muziki gani?
sasa hizi muziki za kama za vijana vijana hizi. Maybe kama huo pia Priscinda,
So ni nini muziki imekufundisha yote?
muziki napenda sana juu kwa muziki nimezaliwa nayo na mzazi wangu pia alikuwa anapenda hizi muziki za benga benga.
Sasa huyu msanii mwenye alikufanga huyu ndio Misiani ule Sirati.
Wino.
Sasa kwa kaanga chini nikisikia tu hizo ngoma, na kuna wale ambaye anaandika chini ya maji huko hivyo. Yeah. Na pia najitungia kama naimba kama yeye.
So what's your biggest achievement so far? Kwa muziki, nini ni muziki umekusaidia nayo?
Muziki kwa hizo sijakuwa nauzanga huwa napata hii pesa kidogo kidogo. Naendesha na watoto wangu kwa nyumba, nalipa rent, ni sasa venye niko sasa hivi.
So kwa muziki unakusaidia, so kwa wale ambao wanataka kufanya muziki, sema wasiweze kata tamaa, muziki ni kama kazi.
Sasa ukiwa na talent wewe chapa muziki, wewe chapa kazi. Kama ni muziki, cheza muziki. Yeah.
And so far, ungependa nini kuambia mashabiki wako
Wenye wanatazama saa hizi, ningependa kama uko na kazi ya kufanya, kama muziki, cheza muziki, kama ni kudance, wewe fanya kazi yako pale, mwishowe unapata kitu ya mfuko. Unajilisha na baada ya kuiba iba nje.
na kwa wale wenye kusubscribe kwa channel yetu unawaambia?
Ukitaka kunitafuta, mtafute kwa YouTube, Oti Makambo, hiyo mtanipata kwa YouTube. Na kwa namba nimewapa hapo hivyo, hizo namba yangu, yenye mtanipata wakati wote. Ukiwa na swali pia mnaweza kwa swali hapo, mimi pia nitawajibu. Ndio.
Na kwa wale wenye subscribe mafans wako utawaambia subscribe kwa channel yetu.
Kwa channel yetu ya Oti Makambo, kama mnaweza hapo hivyo.
Sawa. Nashukuru sana. Sawa. Kwa wale wenye subscribe kwa channel yetu ndio subscribe, tutakuwa tunawaletea wasanii wengine kwa hizo episodes tumefanya zile za nyuma, tumeona zimekuwa zikifanya vizuri. Na kwa wale wamesubscribe, nashukuru sana. Tuweze kuendelea kuengage na channel yetu. Tuweze kuendelea kuletea wasanii. Kabla uende, tuomba sana tupigie freestyle moja au ile ngoma ulikuwa umesema mwana mzishe
Niko na ngoma ya Kiswahili.
wa kwanza si pasi.
Ni moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, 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 tulia. We kijana, we msichana, we kijana, we msichana, wacha kutamba tamba, wacha kutamba tamba, utakufa na utakuzika, utakufa na utakuzika. We kijana, we msichana, we kijana, we msichana, unakula nyama unaacha mfupa, unakula nyama unaacha mfupa, jamani ee, ah.
Tuonyeshe sana watu wanaenda channel.
Ndio.
So kwa wale walio subscribe, zidi kusubscribe kwa channel yetu. Shukuru kwa wale wa support, endelea kufollow channel yetu. Na kukomentia ama kutuambia na msanii gani unataka tu next.